Habari za muda na wakati kama huu, mpenzi mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kuyafahamu yaliyojiri kwa siku hii ya leo. Mvua zinazoendelea kunyesha jijini Dar es Salaam zimeendelea kuleta maafa na kukwamisha shughuli za kawaida za wakazi wa jiji na kuleta adha kubwa kwa wananchi. Kwa mujibu wa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Said Meck Sadiki amesema mpaka sasa ni watu 8 wamethibitishwa kufa na idadi inaweza kuongezeka kutokana na maeneo mengi kuathirika na mafuriko hayo. Maeneo mengi ya jiji la Dar es Salaam na vitongoji vyake yamekumbwa na mafuriko ambayo mbali na kuzingira nyumba pia yameharibu miundombinu, huku madaraja na barabara kadhaa zikifurika maji. Hali hiyo imesababisha kufungwa kwa madaraja kadhaa kwa muda ili kunusuru maafa ya magari kusombwa na maji kutokana na maji kufunika kabisa madaraja hayo.
Nilikuwa mimi na mme wangu na mjukuu wangu, tumenusurika sisi wote wawili, isipokuwa wenzetu wamesombwa na mabati na nyumba yao yani iling'oka moja kwa moja. Mtu na mke wake hatujui kama wako wapi hadi sasa hivi.
Kwa majira saa ngapi?
Kwenye saa 4 asubuhi.
Lakini sina uhakika kabisa kwamba ule utumbo ni wa nini, lakini mazingira haya hamna bucha wala hamna machinjio. Sasa hatuwezi jua huu utumbo aidha ni wa mtu au ni wa kitu gani. Labda wenyewe waje wachukue huu utumbo wakafanya utafiti kwamba ni wa kitu gani, kwa sababu hapa zimepitishwa mbuzi, kondoo, ng'ombe, nguruwe na watu wamejivunia misofa minini, kila mtu amebahatisha. Mimi nimejiokoa mwenyewe.
Mamlaka hali ya hewa Tanzania TMA imewataka wakazi wa jiji la Dar es Salaam kujihadhari na mvua zinazoendelea kunyesha kutokana na kuongezeka viwango katika kipindi hiki kifupi katika maeneo mbalimbali kunatarajiwa kuendelea kusababisha mafuriko na uharibifu wa miundombinu. Akitoa taarifa mwelekeo wa mvua hizo, mkurugenzi wa mamlaka ya hali ya hewa Tanzania Bi Agnes Kijazi amesema mvua hizi zitaendelea mpaka kesho, ambapo hali hii inatokana na kuimarika kwa joto la bahari ya Hindi.
Kwa sasa hivi athari imekuwa kubwa zaidi ni kwa sababu jana pia mvua ilinyesha ambayo haikuwa kubwa sana kama leo, lakini kituo chetu cha uwanja wa ndege kilipima milimita 60. Sasa leo tena tukapima milimita 156.4 kutoka maji kwa ajili ya jana, alafu leo tena ikanyesha mvua kubwa zaidi. Hali hiyo inasababisha kuleta mafuriko katika maeneo mengi ya mabondeni, na tunatarajia kwamba kesho tena mvua hii itaendelea kunyesha, kwa maana kwamba hali hii ya mafuriko sasa itakuwa ni hali ambayo itaendelea mpaka kesho.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Chama cha kijamii CCK kimeitaka serikali kuondoa kodi ya ongezeko la thamani VAT na tozo la mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji EWURA kwenye mauzo ya umeme ili kumpa mwananchi unafuu katika kipindi hiki cha bei mpya ya umeme. Haya yameelezwa hii leo jijini Dar es Salaam na mwenyekiti wa CCK Taifa Constantine Akitanda alipokuwa akizungumzia ombi la shirika la umeme Tanzania TANESCO kwa EWURA la kupandisha kwa bei ya umeme kutoka shilingi 141 mpaka shilingi 359 kwa uniti moja kuanzia mwezi Januari mwakani.
Kupanda kwa gharama za umeme ambazo zinakusudiwa kupanda kuanzia Januari chini ya ombi la dharura ambalo TANESCO wamelipeleka EWURA. Sasa tuliamua kufanya uchunguzi wetu kwa kina ili kujiridhisha na kuona kwa nini TANESCO wanapandisha hiyo bei wanaomba kupandisha bei kwa asilimia 155. Mtakumbuka kwamba bei ya sasa kwa unit moja ni shilingi 141 ambayo mwananchi anauziwa. Sasa ombi hili linafanya ongezeko la bei ifikie shilingi 359, yani kwa ongezeko la shilingi 212 18, kitu ambacho tunakiona kama ni mzigo mkubwa kwa mwananchi. Lakini tukafanya utafiti tukasema ni kwa nini imefika hapo. Tulipofanya uchunguzi TANESCO tukagundua ya kwamba TANESCO gharama zake za uendeshaji zimekuwa kubwa sana, na katika siku hizi za kutumia mitambo ya kukodi kuna ongezeko la matumizi ya fedha, yani ukiondoa mapato ambayo ni kama bilioni 50 kwa mwezi.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kwa niaba walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Mary Richard. Endelea kutazama vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.